Nawezaje kumwamini mtu kama huyu?
Malkia atakwambia kila kitu. Unaitwa na Malkia.
The kingdom, I am on my way.
La himaya likilia lina jambo. Wanahimaya wote mnaalikwa kuhudhuria sherehe ya mavuno. Hii sherehe hufanyika mara moja tu kwa mwaka. Kwa hivyo basi mnaalikwa kwenda kusherehekea, kujinoma, kucheza cheza, kufurahi pamoja na wanahimaya wenzako. Ukisikia tangazo hili mwambie na mwenzako. Hudhuria bila kukosa.
Machweo.
Machweo.
Hauna taarifa?
Taarifa gani? Kuhusu sherehe? Kuhusu sherehe mimi nahakikisha wanahimaya wote wanapata taarifa za sherehe na wanahudhuria kwenye sherehe za mavuno.
Hapana, sio taarifa hiyo. Taarifa iliyotokea usiku wa kuamkia asubuhi ya leo.
Kuna taarifa nyingine mpya?
Taarifa iliyokuwepo kwa sasa, mfalme amevamiwa na ameumizwa.
Mimi sina taarifa yoyote. Kwa hiyo sasa sherehe hazitakuwepo?
Hata mimi nilikuwa naelekea huko kwenye sherehe, lakini tumerudishwa na walinzi. Tumeambiwa turudi majumbani kwetu.
Twende basi. Manake nilikuwa naelekea huku mimi.
Simameni. Leo hakutokuwa na sherehe. Mfalme amevamiwa asubuhi ya leo na kuumizwa. Rudini majumbani kwenu mpaka pale mtakapotangaziwa tena. Haya, ondokeni.
Vipi hali ya baba?
Amejeruhiwa pakubwa, ila atakuwa sawa tu, kwa sababu nishamfanyia huduma ya kwanza.
Asante sana kijana, hakika umekuwa msaada mkubwa kwetu. Huenda miungu ya himaya yetu imekuleta ili utusaidie.
Hii ni huduma ya kwanza tu, haiwezi kumsaidia, na hapa sina dawa za kutosha. Kwa hiyo inabidi tumsaidie kupitia mitishamba. Kwa sasa mwache apumzike.
Mama, mimi ngoja nimpeleke mgeni akapumzike.
Sawa, mimi nitabaki hapa kumwangalia baba yako.
Mke wangu, kama sitofanikiwa kupona, kitu changu kitakaliwa na Zoya. Naamini Ukiwa upande wake ataongoza vizuri.
Usiseme hivyo mfalme wangu. Mimi na imani utapona. Hichi ni kiti chako. Mimi na binti yako Zoya tutakusubiri ukae sawa.
Mwili wangu umepata mapigo mengi, sijui kama nitakuwa sawa.
Dawa za mgeni zinafanya kazi ya miujiza. Naamini utakuwa sawa.
Malkia, tayari mtabiri ameshawekwa chini ya ulinzi.
Hana haki ya kupewa hilo jina tena. Mpeni adhabu kali na kuja huko muda si mrefu.
Sawa.
Mbona msamehe jamani? Sitaweza kurudia tena jamani. Msinifanyie hivyo jamani. Mnisamehe.
Tulia. Tulia.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Za siku
nzuri kabisa.
Hongera sana kwa kulipa kisasi chako. Natumai moyo wako una amani sasa.
Asante mama. Na kwa sasa naweza nikaendelea na maisha yangu pasina majuto yoyote yale. Natumaini hata baba yangu huko alipo atakuwa anajivunia sana kuwa na mtoto wa kiume kama mimi.
Haya sasa, umeshalipiza kisasi chako. Je, utaendelea na kazi au utaacha?
Hapana mama, sitaendelea na kazi kwa sababu lengo na dhumuni lililonipeleka pale ni kulipiza kisasi.
Na tayari nimefanikiwa hilo mama. Hivyo sioni haja ya kuendelea kufanya kazi. Mimi nitaendelea na shughuli zingine tu hapa kijijini, ikiwemo kilimo. Na nilikuwa napita tu nikusalimie, hivyo ngoja niende nyumbani mara moja.
Sawa baba yangu, usichoke kuwa unakuja kunitembelea. Si unajua nimebaki mpweke hapa nyumbani.
Usijali mama, nitakuwa nakuja hapa mara kwa mara, kwa sababu hata mimi ni mwanao pia.
Asante.
Mimi nitabaki hapa, ila hakikisheni mnampeleka kwenye mapango yetu ya hazina za kale na akachague vile anavyoona vinafaa.
Sawa, Malkia ameshanipa hii amri.
Vyema, na kuweni makini naye, kitu kibaya chochote kisimpate.
Usijali binti mfalme, tutamwekea uangalizi wa makini.
Sawa, mnaweza kwenda. Vipi, kuna usalama?
Ndio, kuna usalama. Nilitaka tu kuongea na wewe. Najua siku za nyuma nilikukwaza sana, japo hisia zangu kwako ni za kweli, ila nilishindwa kukupa nafasi ya kufanya maamuzi mwenyewe.
Kama umelijua hilo ni vyema. Natumaini sasa utakuwa jemedari bora na mwaminifu. Usitake kuwa na mwisho mbaya kama mjomba wako.
Kuanzia sasa, kipaumbele changu ni usalama wa himaya hii na si kitu kingine. Ikitokea siku ukataka kunipa nafasi, nitafurahi sana.
Unajua ninayempenda ni mgeni, hivyo usijisumbue.
Ninachokijua kwamba mgeni anaondoka. Ikitokea siku ukafanya maamuzi ya kutaka kuolewa, ninakuomba usisahau kuwa nakupenda sana.
Naona amebadilika sana, amekuwa mtu mwema.
Ngoja tuone, maana moyo wa mtu ni kama kichaka, hivyo hawezi kujua anachokiwaza.
Mfalme, najua mimi ndo mwenye makosa. Naomba msimwadhibu binti yangu. Nipo tayari kufanya chochote mtakachokisema.
Kaa kimya. Sasa naongea kama mfalme. Kuanzia leo wewe na binti yako na kufukuzeni katika hii himaya. Maisha yenu yote msije mkakanyaga tena hapa.
Hapana, msifanyie hivyo. Tunaomba mtusamee. Tusameheni tafadhali.
Mnahisi tulikuwa hatujui mipango yenu? Tulikuwa tunajua kila kitu, ila tulisubiri siku ya hatima yenu itafika. Itabidi muondolewe katika himaya hii, wewe pamoja na familia yako yote. Hii ni amri. Mtahukumiwa kwa adhabu moja nyinyi nyote, ili iwe fundisho kwa yoyote atakayethubutu kupinga amri za kifalme. Nakuomba radhi mfalme, nakuomba usinizalilishe mimi na mtoto wangu. Nakuomba usinizalilishe na binti yangu. Utaongozana na vijana wako kuhakikisha usalama wake mpaka mpakani kwenye mto wa kuvuka himaya yetu.
Sawa Malkia, nitafanya kama utakavyo.
Asante sana Malkia pamoja na mfalme kwa kunipa hazina za kale.
Kama isingekuwa safari ndefu, tungekufungia zawadi nyingi sana uende nazo.
Natumaini utakuja kututembelea kwa sababu sisi na wewe tumeshakuwa ndugu.
Nashukuru. Nitarudi siku moja.
Nadhani mpaka hapa tumeshakufikisha. Unaweza kuendelea na safari yako, kwa sababu huu unaoona ni mpaka. Sisi haturuhusiwi kutoka katika himaya yetu kwenda katika himaya ya jirani.
Nashukuru sana jemedari. Nashukuru kwa kila kitu. Umesema hamruhusiwi kuvuka katika mpaka. Ni nzuri. Na zawadi yako nataka nikupe.
Zawadi gani?
Kule kwetu ukitaka kumpa mtu zawadi lazima afumbe macho. Kwa hiyo naomba ufumbe macho.
Sina wema kwenye uovu, na aliyomfundisha chui kula watu ni mtu. Linapokuja jambo la kufurahisha, haina budi kufurahi. Ingekuwa ni mbaya kama ungekuwa unamaanisha.
The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom.